Uwekezaji wa muda mrefu kama ardhi na vitu vingine ambavyo kile itwapo leo vinapanda thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwekeza tu kwa vitu ambavyo vinashuka thamani, ndio hiyo unaweza kupata hasara. Una magari leo unapata ajali, unajikuta umeshuka. Kwa hiyo inabidi una balance katika uwekezaji. Unawekeza katika biashara ambazo zinashuka thamani na katika vitu ambavyo vinapanda thamani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu vichache vya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Tukatolea mfano sasa. Kwa mfano, bila shaka ameandika, si ndio? Natoa mfano, kwa mfano tuna mtu na shilingi 300,000. Mapato yako kwa mwezi ni shilingi 300,000. Kabla sijakuongezea kanuni zingine za uchumi, naomba nikufundishe kitu kimoja. Tuende kwa mfano kabisa, tuone namna gani ambavyo unaweza ukazingatia kanuni za nini? Za mafanikio. Tufanye, una kipato cha shilingi 300,000 kwa mwezi. Nadhani kipato cha watu wengi wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Shilingi 300,000 kwa mwezi. Maana yake uhakikishe kwenye 300,000, 150,000. Nikisema 150,000 K maana yake 150,000. Bwana Yesu asifiwe. 150,000 iwe ni kwa ajili ya mahitaji yako. Mahitaji yako. Wangapi wanabarikiwa? 150,000, yani 50%, jitahidi iwe, yani ikipato unachopata usio na matumizi au mahitaji yako yasizidi 50% kama unataka kuwa na mafanikio kesho. Ni vizuri jitahidi. Kwa mwanzo ni kazi, ukiwa na kipato kidogo ni kazi sana. Lakini jibane, jifunze kuishi ndani ya nini? Ya mipaka ya uchumi wako. Ukiishi zaidi ya uchumi wako, maana yake utakuwa unatengeneza madeni, ndio unajikuta ndio watu wenye stress. Vikoba vinakudai, majirani wanakudai, kila sehemu unadaiwa. Mwisho wa siku unajiua, unaanza kuwa na madonda ya tumbo na vitu mbalimbali kwa sababu umeshindwa kuishi ndani ya uwezo wako. 150,000, hii ndio fungu la nini? Uwekezaji. Uwekezaji. Sasa kwenye 150,000 umesema mahitaji. Sasa hapa mahitaji yako ndio unajua chakula, mavazi, yale mahitaji. Unaanza na unapopata pesa anza na mahitaji ya msingi. Kwa mahitaji ya msingi. Mahitaji ya msingi. Ukishakamilisha mahitaji ya msingi, yale mengine ambayo sio ya msingi hata kama ukikosa sio mbaya, ndio yanafuata. Usianze kufanya kitu ambacho sio cha msingi, ambacho kama una familia. Mimi labda kama nipo mimi na familia. Kwa hata kama nifanye kitu gani, kwa sababu na familia, lazima nihakikishe familia imepata chakula kabla ya mambo yote. Familia, kama una shamba umelima, lima, weka chakula kwanza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishaweka chakula, ukishatoa ile hitaji la msingi kama kula, huwa kuna uweni unakuwa nayo. Kwanza unakuwa unapumua furaha. Hata akili inafunguka kwa ajili ya kuwaza kitu kingine. Ukiwa na njaa unajua hata akili haiwazi. Unajua watu ambao ukiwa una pesa ndo unakuwa na njaa kubwa. Unaamka tu asubuhi una njaa. Lakini unakuta matajiri wakati mwingine wanasahau hata kula. Kwa hata njaa hizi za chakula, ukiona kitu babani una mate na kutoka ni umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mimi nilipokuwa shuleni huwa nilikuwa nikipita, unajua nilipokuwa nimesoma shule ya boarding nikiwa advance. Sasa unajua boarding tunakula sana maharage na ugali. Sasa wakati mwingine ukiwa ukipita, unapita pale babani unakuta watu wanachoma mishikaki, hapo wanachoma si kuku, hapo wana matunda, wana vitu fulani. Sasa hiyo vitu kwenye ile, sio unajua ujana huwa kuna ile njaa tu ya kawaida ya chakula. Nikasema siku moja nikiwa na pesa nitakuwa nikipita hapa. Yaani simwachi mtu, yaani kuanzia mtu anapo huyu anauza mkate, anauza nini si mshikaki, napita naye. Huyu ana kuku, napita naye. Hapa kuna juisi, napita naye. Yaani ilikuwa ni mawazo yangu. Kumbe yani ilikuwa ni mawazo kwa sababu yani njaa, umaskini. Kwa vile vitu nilikuwa nikiviona nasema siku moja nikiwa na pesa nitakuwa nikipitia hapa. Mahindi ya kuchoma, si nini, na kila kitu kinachouzwa barabarani. So unajua ukiwa na pesa unatamani kila kitu, Ndizi, si machungwa. Lakini Bwana alivyoanza kujalia, inafika point hata hamu ya kula unaweza kuwa huna. Kuna muda hata unaweza kusahau, hivi ndio sijala. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku moja nilikuwa namsikiliza Mo Dewji, huyu tajiri wetu Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye makampuni ya nini? Ya Azam. Na no, ya nani? Ya Wasafi. Mo, nadhani mnajua viberiti vya Mo tunatumia, si ndivyo? Anakuambia kuna muda anakaga saa 11 anakaa, kuna muda mpaka anasahau. Hivi sijanywa chai. Na chai yenyewe anakunywa maji ya moto au chai, kikombe cha chai.
Wewe chai unakunywa vitu vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini. Unakuwa unawaza kula. Roho ya umaskini inaambatana roho ya tumbo. Yaani unakuwa unawaza tumbo tu, kulijaza tumbo. Ukipata gap la kujaza tumbo, ukipata sehemu hata kuna sherehe, kuna msiba, yaani utachukua na utabeba na kwenye ndoo. Kwa sababu gani? Mawazo yako ni tumbo. Yaani umaskini unakukamata. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa tu mfano kwa maana ya kwamba tunatakiwa tuanze na matumizi ya nini? Ya msingi. Ukishaweka matumizi ya msingi, unaruhusu akili inawaza mambo mengine. Matumizi ambayo sio ya msingi yanakuja. Kwa mfano labda unajua kila mmoja wako na ile matamanio, unatamani hata siku moja si utoke na familia yako uende Dubai, si ndio? Unatamani siku moja upande ndege, si ndio? Gari zipo. Nauli ya gari labda kwenda Dar es Salaam ni shilingi 70,000. Nauli ya ndege labda ni shilingi 400,000. Lakini unatamani kupanda ndege. Lakini kwa sasa hivi uwezo hauruhusu, usipande. Basi kama umeweka mahitaji yako ya msingi, unaweza ukajitungua hata mara moja kwa mwaka, ukaichukua familia yako ukaenjoy. Lakini usijilazimishe na unataka na ulilinganisha na wengine, na unataka upande ndege, utajikuta unakuwa na madeni. Hakikisha unaishi ndani ya 50%, nusu ya kipato chako kwa mahitaji yako yote: chakula, mavazi, kodi zote, bili za maji, bili umeme, zote hakikisha zipo ndani ya nini? Ya mipango. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nusu ya pato lako ili liache kwa ajili ya uwekezaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumesema 150,000 kwa ajili ya mahitaji yako. Sikwambii kila mmoja na familia yake anajua namna gani familia yako inahitaji chakula kiasi gani kwa mwezi. Sina tunatofautiana familia, wengine wako wengi, ila kwa kifupi mahitaji yako ya msingi yote yasizidi 50% ya nini? Ya kipato. Sasa naanza kufundisha 50% au 150,000, hii nyingine tunaitumiaje? Bwana Yesu asifiwe. Katika uwekezaji. Tumesema uwekezaji upo aina mbili, sio? Tunawekeza rohoni na tunawekeza mwilini. Kwenye hii 150,000, si ndio? Tunaanza na kuwekeza rohoni. Kuwekeza rohoni, si ndio? Tunaanza kuwekeza katika ulimwengu wa roho. Shilingi 10,000, shilingi 30,000, yaani 10% ya nini? Ya kipato chako. 30,000. Hii itoe fungu la 10. Tithes. Sawa? 30,000. Toa fungu la 10. Tenga 30,000 nyingine kwa ajili ya sadaka mbalimbali zote. Si ndio? Sadaka zako unapokuja ibadani, unapofanya kitu gani, tenga angalau 30,000. Imeshakuwa 60, si ndio? Yaani kwenye hii 150,000 weka maana yake 75,000 nusu nusu rohoni. Sawa? Alafu hii 75 ni mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rohoni ndo maana yake kuna 30,000 utoe fungu la 10, 30,000 sadaka mbalimbali, tenga hata 15,000. Sawa? Kwa ajili unajua kutoa, giving, utoaji. Yaani unajua kuna majukumu ya msingi, kuna wazazi, si ndivyo? Wategemezi, watoaji au wategemezi. Kwa sababu familia zetu za Kiafrika kiuhalisia hatuwezi kukwepa, tuna wategemezi. Yaani hilo hatuwezi kulikwepa. Wazazi wanakutegemea, kuna mtoto wa dada, kuna mtoto wa nani, kuna mtu sio amepungukiwa na ada, kuna mtu amekuja kwako, amekuja kutembelea, anaenda shule, lazima atapita na kuna kitu msindikize. Sasa hivi vyote weka kwa ajili ya wategemezi, yaani wategemezi au vitu ambavyo unatoa kwa watu ambavyo havikunufaishi wewe. Ni sehemu ya kuwekeza roho. Unajua unapotoa kitu ambacho hakikunufaishi wewe, hapo unakuwa umewekeza roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umempa maskini. Wewe kwani akifa na njaa unapata shida gani? Haupati shida, si ndio? Kwa hiyo vile unakuwa umemgusa. Unapomsaidia mtu kuna ada anatakiwa asome. Umemsaidia mtu chakula, maana yake hapo umewekeza roho. Hapa zimefika 75,000. Wanasema fanya kile unachoweza kukifanya, usifanye kile unachotaka kukifanya. Mimi nilikuwa natamani sana, unajua, natamani kwamba niwe Mungu anijalie niweze kusaidia hata maelfu ya watu, labda hata kuwasaidia mtaji, kusomesha wanafunzi, kufanya kitu fulani, lakini kuna wakati inashindikana. Kwa nini? Huwezi kufanya unachotaka, tunafanya unachokiweza.
Kwa kile ninachokiweza